Yanga wawafungukia Al Merrikh. Uongozi wa Yanga mara baada ya kufanikiwa kufuzu hatua ya pili, sasa wameweka wazi kuwa wanakwenda kuitafuta nafasi ya kutinga hatua ya makundi mbele ya Al Merrikh ya Sudan ambayo watakutana nao. Yanga mara baada ya kuwatoa Asas Djibouti, sasa wanatarajiwa kukipiga dhidi ya Al Merrikh ya Sudan katika hatua inayofuata, na kama watashinda basi watatinga hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema hivi na nukuu maneno yake: Tumeshafahamu kuwa tunakwenda kucheza na Al Merrikh nchini Sudan katika hatua yetu inayofuata ya ligi ya mabingwa Afrika. Kikubwa kwetu ambacho kipo ni kuweza kutimiza malengo yetu ya kufuzu hatua inayofuata ambayo ni hatua ya makundi Afrika ambayo hatujafanikiwa kwa kipindi kirefu mno. Sasa kazi yetu ni kwenda kulipiza kisasi kwa kuwa tunafahamu msimu uliopita tulitolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika na timu kutoka Sudani, hivyo tutajitahidi kuhakikisha kuwa tunasonga mbele kwa kuondoa Al Merrikh, amesema kiongozi huyo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi, Maxi, Pacome bado sana. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi kuwa licha ya viwango vya mastaa wake wakiwemo Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua, bado anaamini kuwa hawajaonyesha kwa 100% kutokana na uwezo walionao. Pacome na Maxi ni maingizo mapya ndani ya kikosi cha Yanga, tayari wameshaanza kuonyesha makeke yao kikosini hapo baada ya kufanya vyema katika michezo miwili ya mwisho waliocheza. Pacome katika michezo iliyopita dhidi ya KMC na ASAS Djibouti alifanikiwa kufunga mabao mawili sawa na Maxi ambaye alitoa pasi mbili za mabao katika michezo hiyo. Kocha Gamondi amesema kuwa licha ya watu kuona kuwa mastaa wake wapya wanafanya vyema, lakini kwa upande wake anaamini bado mastaa hao hawajafanikiwa kucheza kwa ubora wao kwa asilimia zote. Nikinukuu anasema hivi: naamini bado hawajachanganya vyema. Pacome ukimtazama utaona tunajaribu kumpa nafasi taratibu kwa kuwa bado hajawafiti asilimia zote. Kwa upande wa Maxi, yeye pia hakucheza kwa muda kidogo, japo huwezi kuliona hilo. Hivyo naamini tunavyozidi kucheza wachezaji wanazidi kuchanganya taratibu, na mwisho wa siku tutakuwa vyema na watakaa sawa zaidi ya sasa, amesema kocha huyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.